Katika makala yetu ya Mwanamke Bomba wiki hii tunamwangazia Sarah November, mwanamazingira ambaye amejitolea kusaidia kuelekeza trafiki katika barabara kuu ya Thika hapa jijini Nairobi. Ni kazi ambayo anaifanya bila malipo, huku harakati zake za kuhifadhi mazingira pia zikitoa natija kwa wengi ambao wameungana naye kwenye vitengo mbalimbali. Ni kutokana na hayo ambapo hii leo tunamvisha taji la Mwanamke Bomba.
Kwa majina naitwa Sarah November Mwangi. Mimi ni peace monitor, disaster manager. Huwa ninaangalia mazingira na juu ya hayo yote huwa ninafanya kitu tunaita random traffic marshalling during morning rush. Ile kitu ilifanya nipende hii kazi ya traffic marshalling sana ni kwa sababu ninawezesha watu wengi sana wafike kazini mwao haraka haraka. Kwa hivyo huwa ninajisikia kabisa wana feel niko kwa barabara. Kuna wanabiashara, kuna watu wako kwa serikali huwa wana appreciate kazi yangu, wananiambia asanti, na through that huwa nina earn living yangu. Kiripot kwa mkubwa ya kwamba umenirushia mdomo nikiwa kwa laini yangu ya kazi, utachukuliwa hatua. In fact, nilikaa sana kabla sijajua watu wa matatu huniita Bensouda. Na ile sababu inafanya waniite Bensouda ni kwamba mi tukikanyangana na wewe nikiripot utakanyanga kotini ama nikusamehe. Ukiniona place kama Muthaiga usifikirie ati ninakuanga peke yangu. Kuna other forces behind me. Kwa hivyo ukijaribu kufanya sarakasi zako, kuna ile group itakabiliana na wewe. Hii kazi yangu ni mwito and I can't help it. Ni lazima nifanye, ni lazima niende rescue, ni lazima nipande miti, na yule mtu huwa anafanya nipande miti ni the late Honorable Wangari Maathai. Hivyo alikuwa tu anasema you do something at your level. Hiyo ndio kitu ili ni motivate. Peace monitoring huwa tunafanya na masikio na macho. Unaangalia chenye kinatendeka, unasikiza chenye kinasemwa, unaandika report na inaenda kwa relevant authority. Kwa hivyo after 2016 kuna mkubwa aliniona na akafurahishwa na kazi yangu, akaniahidi kunipeleka kwa mafunzo ya kupigana na majanga. Na diposa mwaka wa 2016 nikaandikisha kikundi yangu. Hiyo nilikuwa nafanya nayo peace monitoring, ilikuwa inaitwa Grovepa. Grovepa ni Global Veterans and Peace Ambassadors. We were 100% peace ambassadors. Na pia huwa ninafundisha mambo ya moto. Huwa ninafundisha community on community fire prevention and first aid using the locally available resources. And resource number one is you, followed by what you are stepping on, ikifuatwa na chenye kimekuzingira. Hawa watu wangu 30, kuna wenye wako kwa kazi but bado ni team, ni members wangu. Kuna kazi huwa tunaitiwa, like now tukienda kutrain huwa tunalipwa. Saa hii mi siwezi ajiriwa na mtu, ni kwa sababu mi sioni kama kuna mtu anaweza nilipa pesa yenye inaweza niridhisha. Ni kwa sababu I have a lot of freedom. Ndio utokee ufanye kazi ya barabara na mimi, ni lazima uwe na uniform, ni lazima uwe na reflector jacket. On top of that, ni lazima uwe na kitu inaitwa personal accident cover. Qualification ya kwanza ni mwito. Qualification ya pili ni lazima uwe umesoma, ni kwa sababu training zetu huwa zinafanywa na kizungu. Kama umefika form 4 uko sawa. Kitu ya tatu, uwe ukijua sometimes saa zingine huwa tunafanya kazi masaa mingi, uwe prepared psychologically. Tunaweza fanya kazi masaa kidogo, tunaweza fanya kazi masaa mingi kulingana na vile kazi imekaa. Kuna kitu huwa tunaita coded language. A mpaka Z kuna vile huwa inasemwa, kumaanisha naweza ripoti kitu tukiwa na wewe, but wewe hutajua ni nini nimesema. Kazi ya hii kitabu ni kuandika ile gari imefanya makosa, na mimi sishikagi gari. Kazi yangu ni kuandika namba, niandike ni ya sako gani na nipelekee relevant authority.
Na kushikwa nayo utashikwa kwa sababu nimeripoti. Oh, right at the moment hakuna vile serikali inaweza sema ati inanishikilia, but ombi langu ni kwamba kuna funding ya huwa inapewa vikundi kama yangu ni community based organization, tunaziita CBO. Niko na watu 30. Kwa hivyo kama serikali inaweza kutupatia funding, tunaweza fanya kazi mzuri zaidi.